Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Robert hawezi kuzikwa, hawezi kufanya chochote bila mimi. Mbona kwenye harusi yenu mliniita kuja kuzikwa mimi?
Subiri kwanza wewe wifi, wewe umetoa taarifa za msiba leo.
Eh? Pumbavu. Haiwezekani.
Leo hii unasema kakangu kazikwa.
Naam.
Sasa hapo hapo kwanza kwenye kuzika hapa mimi bado nina hapa kwenye mazishi. Kwa hiyo wewe kuna huyu Alex, kuna Brayo, Abduri na ndugu yao Judith. Hao wote taarifa za msiba hawana. Wewe umechukuaje mamlaka ya kumzika kaka yetu bila hata watoto wake kuwashirikisha? Huyu mwingine Brayo yuko zake Kongo, ana taarifa na msiba. Unasema leo ndugu yangu mimi umemzika. Umemzika mzikaji? Brayo, unashangaa kitu gani hapa? Unashangaa ina maana wewe hata watoto wa marehemu wajui kazi kunawekea tu miwigi hapa na yaani wewe. Kwa hiyo kaka yangu mimi umechukua jukumu la kumuua na kumzika. Haya, nyanyuka ukamfukue kaka yangu ulipomzika.
Ah, dada, sikiliza.
Ngoja nimuonyeshe.
Jamani, sikiliza.
Ajui udugu unavyouma huyu eh?
Jamani, huu ni msiba.
Ha!
Dada, hebu muache kwanza. Hebu labda na kitu anaweza akajieleza. Brenda, hebu tueleze inakuwaje?
Ajieleze nini wewe huyo? Mnajuana, angeleta msiba hapa.
Eti. Aya, nyanyuka ukanionyeshe ndugu yangu ulipomzika. Mimi mkewe nimeshakwambia. Umeniambia nini wewe? Una hata uchungu wewe. Jamani. Hivi huyu mtu au? Basi jistiri basi, upo kwenye msiba wa mumeo, jistiri at least uonekane unaumia. Eh? Unalia unajiliza. Maana hata watoto wa marehemu huwajui. Nimemtaja mtoto wa marehemu hapa unanishangaa. Unajiziba nini? Unaona haya? Mbele ya umati wa watu hao wote wamekuja kwa ajili ya wewe, mke wa marehemu. Mke wa marehemu na ma smartphone, mke wa marehemu na mawigi, manywele. Jamani, huyu muuaji. Hii. Kwa hiyo ukamuua kaka yangu, ukaamua umzike peke yako kimya kimya. Ukamla niache niongee. Wewe niache bwana. Wewe unajua mimi naumiaje bwana? Wewe sikiliza, unavyoniona hapa mjini, nina huyo huyo ndo ninayemtegemea. Ukaona umuue, umle nyama. Mmekuja kwenye mazishi, kwenye msiba, mmejilemba, mmejilemba. Watoto wa ngoja nikunyanyukie kwanza unipigie.
Ah, dada, subiri.
Niacheni kwanza. Nataka kamfukue ndugu yangu, aniletee nimuone ndugu yangu hapa sasa hivi. Amemzika wapi? Aya, niambie umemzika wapi? Wapi umemzika wapi?
Dada, hebu sogea kwanza. Hebu sogea, sogea.
Nipeleke ulipomzika ndugu yangu, nipeleke.
Brenda, Brenda. Brenda, mama, nani mama, hebu msikie kwanza, at least hata aelezee kwa sababu hamna kinachoeleweka. Hatujui kitu chochote.
Brenda, Brenda kakaangu utamfufua. Huyu kumbe muuaji nyoka huyu eh? Muoneni jamani anajiliza. Si anajiliza kabisa, mnamuona anajiliza huyu. Huyu si anajiliza huyu, anajifanya huyu anajiliza huyu muuaji.
Basi dada, basi dada, basi.
Nyie. Na huyu mwenzie kaja hapa kavaa kajijalalia kabisa. Jamani, misiba ndio misiba ya siku hizi nyie.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Hao wauaji nyie, si ndugu yangu wamempeleka wapi Mungu wangu?
Basi dada, basi.
Subiri. Brenda, Brenda nakutaka kaka yangu Brenda.
Iko kazi, watanifahamu.
Hapa leo iko kazi.
Hatari.
Wenyewe ndio wamekuja juu, wanataka wajue.
Yule hana makosa, ni kweli lazima akasirike. Utamzikaje ndugu yake bila mwenye kuwepo?
Eti jamani.
Hayo makubwa ndio kwanza naona hapa.
Alafu umeona mke wa mchungaji? Haya twende twende, unajua anaogopa nini? Anaona yule dada anasema ukweli.
Tawile.
Yale yale makuta.
Tawile. Tawile.
Wana hatari hawa.
Tawile mganga wewe.
Hey.
Haki ya Mungu.
Mtu nataka nisali bado.
Jamani.
Yaani
Wanamzikaje mtu kama mzoga afu kumbe ana watoto zake jamani, mwingine yupo Kongo huko.
ana watoto wengi tu wakubwa. Msiba kama wa mbwa kumbe binadamu.
Yaani ndio maana ndugu zake amekasirika.
Unajua inaonekana yule mwanamke hata ajui watoto wake wa ule baba.
Anakaa naye tu ili lazima ashangae.
Anashangaa eti jamani, na mtu anaishi naye na kazaa naye.
Jamani, sio poa.
Mzazi sijapata kuona mwanamke mwenye roho ngumu kama huyu.
Ana roho ngumu.
Na kujipula kwenye msiba mumewe.
Mimi nilijua tu shoga yangu.
Jamani.
Baba.
Na huyu dada yake sema hapa ni mpole. Yaani ingekuwa mtu mwingine.
Wewe tembele hapa baba.
Yaani mpaka hapa nasikia hasira. Na sio mimi.
Sijapata kuona mimi msiba kama huu.
Yaani ndio ingekuwa mimi.
Brenda. Mbona hata mimi sikuelewi?
Mama mchungaji, samahani, naomba unipishe niongee na huyu bibi.
Unaweza kuongea tu.
Ah, naomba unipishe. Nataka niongee siri, nawezaje kuongea nawe huko hapa? Naomba unipishe basi. Haya. Wifi, unajifanya umekaa kwenye sura ya huzuni. Yaani kana kwamba ndo una uchungu sana. We mfiwa. Haya, wewe mfiwa, naomba uniambie marehemu amezikwa wapi? Na kwa nini umemzika bila taarifa?
Subiri kwanza. Kwanza kaa.
Ah, nataka uniambie, sijaja kukaa, nataka nijue taarifa za marehemu.
Sasa kwanza unajua nini ninachoongea hata sikuelewi kwa sababu kwanza sijawahi kukuona wewe nani. Maana yeye kakaangu sijawahi hata kukuona.
Taratibu taratibu mama, sawa eh? Yaani unaongea kana kwamba unaongea na mtu unayemjua sana.
Sikujui shoga yangu.
Umenizoea?
Sikujui.
Mimi ni wifi yako. Mimi ni wifi yako, dada wa marehemu. Upo? Unaniangalia? Yaani kwanza nashangaa sana. Hivi unajua watu wanakurupukaga tu kuoa. Sasa hivi wewe kabisa, wewe mke wa mtu umefiwa na mume wako, unaingia kabisa pale kwenye msiba, una ma smartphone mama, una mawigi mama kichwani, malipustiki na mawanja juu, we kweli? Eh?
Alafu
Msiba kabisa sio, alafu naongea msiba kabisa umekutachi.
naona haya ya kuhusu, hebu tuongelee ya kwetu kwanza. Kaa hapo shoga yangu. Hivi basi sasa uko unazungumzia Abduli, Abduli nani?
Abdul nani umjui? Si Abdul yule jambazi mtoto wa marehemu. Na Brayo watoto wote watoto wa marehemu. Wewe nakushangaa mke wa halali wa marehemu, leo watoto unawauliza huwajui. Si ndo nachoka mimi.
Sijui.
Haya, kabla tujaendelea, naomba uniambie marehemu amezikwa wapi? Na kwa nini mtu kafa leo, leo hii hii umezika?
Subiri shoga yangu.
Kama wewe mzikaji, kwa nini ulituita?
Hayo mambo achana nayo. Wewe kwanza niambie vizuri. Huyu Abdul umemjua juaje na anakuwa anakaa wapi na huyo Brayo anakaa wapi? Shoga yangu ni haina shida. Tuongee kwanza. Uniambia sijui vitu gani, sijui mwachana navyo. Tuongee hii hapa point kwanza. Huyu Abdul yupi? Huyo Brayo yupi?
Sikiliza.
Yaani yukoje ukoje hivi?
Aha, umjui Brayo leo, leo pia umjui Abduri. Kwa sababu wewe ushataifisha mali za baba yao, unajifanya watoto wa marehemu tena huwajui kwa sababu wewe ushabeba mali za marehemu. Haya, niambie ndugu yangu. Wewe mimi unanifikiriaje kwanza?
Basi haina haja kupaniki. Kwani shida yako ilikuwa nini? Nitakusaidia shoga yangu. Wewe nipe tu full information yani. Hayo mambo mengine yaache, kausha.
Ah.
Wewe miaka fika sio msichana.
So kausha basi. Taratibu, vitu vingine ufanyege na wenyewe uwege na vipimo. Wenzao wanaendaga ngazi kwa ngazi, wewe unakurupuka tu unapalamia.
Sasa hapo unavyoongea watu si watasikia shoga yangu.
Aya, ongea taratibu. Mimi unanitoaje?
Wewe unataka
Natakaje ujue mimi kakangu alikuwa ananisaidia, yaani hamna mtu alikuwa anasema nilie.
nini?
Nitalia.
Shoga yangu utanijazia watu. Ndio maana naongea nawe hapa. Mimi shoga yangu kuanzia sasa hivi mimi na wewe tuwe mashoga. Nitakupa milioni 3 taslim. Ila tu kausha, nyamaza kimya, mambo mengine funika funika funika.
Sasa hiyo milioni 3 mimi nitalipaje vikoba? Vikoba nimeingia mkopo juzi, kaka ananiambia ingia mkopo na kulipia leo nipe milioni 3 ndugu yangu. Mali zote hizo zilizoachiwa nipe mimi milioni 3.
Sasa nawe ulikuwa unaingiaje mikoba kwa mkopo wa mtu? Anyway basi nitakuongezea na kupa 5. Kausha, lakini kila kitu inabidi niambie tufanye kimya kimya. Mambo ya kupiga kelele tu nyamaza, achana nayo.
Sasa
Mimi ndo mke wa marehemu, nishasema mtu ameshazikwa, kausha.
sikia nikwambie hapo kwenye 5 hapo ongeza 5, mimi nataka milioni 10 unikabidhi. Mimi nikalipe mkopo wa watu ndugu yangu, naishije hapa mjini ndio nishaumbuka.
Sasa 10 zote hizo mimi nazitoa. Wewe unazo?
Nilie kama nilivyokuwa nalia kule sebleni eh?
Basi.
Nilie, nakuuliza nilie.
Basi, basi. Okay, basi.
Cha msingi mimi kesho nitakupigia simu, tukutane sehemu nakupa hiyo hundi uende ukachukue hizo hela. Kausha, nisema kausha, kausha. Sawa shoga yangu cheupe. Tena toka hapo nje jifanye kama vile akijatokea tena ikisikia wewe ndo unajitotoa machozi.
Akijatokea kitu.
Kausha shoga. Shoga yangu namba
Ukiniongopea na washa mziki hapa wa kucheza hakuna.
watu wanasikia shoga yangu nakupa.
Nakwambia msiba hujaisha, ukiniongopea naliamsha dude.
Tulia basi, nakupigia simu baadaye shoga yangu tuongee vizuri.
We.
Milioni 10 sinakupa. Yaani uchune.
Ndo nina uchumi.
Unajua mambo ya mjini.
Mimi baba mchungaji ninachotaka kujua au ni kupata taarifa kamili kabisa ya kuhusu kifo cha Robert, lakini mpaka kuelekea huku nitakwambia kwamba ameshazikwa tayari. Nataka kujua taarifa kamili. Sijui mwenzangu ana taarifa gani hapa.
Kiukweli hata mimi sifahamu chochote. Lakini kwa sababu mkewe yuko hapa nafikiri ni vyema akatueleza kinagaubaga.
Sawa, lakini nyinyi mpaka kupokea huu msiba kuja hapa nyumbani kwenu, sasa mtakuwa mmeulizwa maswali mawili matatu, labda mama mchungaji kama una taarifa yote.
Baba, mi kusema kweli Brenda alinipigia simu mapema tu akaniambia kwamba Robert amefariki, kwa hiyo na akawa analia sana, akaniambia hapa sijui ndugu hamna nini, naomba tufanyie hapa. Uzuri nikabidi nimshirikishe baba, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe akawa yuko njiani anakuja, kwa hiyo ikabidi tumpokee tufanye hapa, na nikawa nategemea kwamba nyinyi mkija wazee labda na ndugu zake kwamba tutakaa kikao cha pamoja tuone kitu gani kinaendelea.
Ndo tutakaa tukubaliane.
Hata mimi kanishtua kusema kwamba tayari tumeshazika. Hata wewe ulivyouliza nikajua labda wewe labda unajua, labda yeye mwenyewe ndo atuelezee imekuwaje amzike peke yake na amekufa saa ngapi mpaka anazika saa ngapi.
Hata nyinyi baba mchungaji, mnapokeaje msiba hamna taarifa kamili kwamba hiyo kuna dizi limekufa au jani la mgomba? Mnapokeaje msiba kitu kama hichi? Hamjui yuko wapi marehemu, yuko wapi, yuko hospitali gani? How comes?
Baba, ndo nimekuelezea hivyo, na nikajua kwamba mkija nyinyi wanaume mtaenda huko mochwari kwenda
Ndio maana
Sasa turudi kwako Brenda.
kuangalia huo mwili na kwaje.
Tunataka tujue imekuwaje kuhusu msiba kwanza, kifo cha Robert, lakini pili imekujaje kwamba Robert kafa leo azikwe leo? Kuna nini hapa katikati? Kuna kitu gani?
Baba, mimi kama nilivyokuelezea kwamba amefariki kwa ajali na alikuwa ameshaharibika. Kwa hiyo sikuwa na option, walivyoamua kuzika, walimzika.
Amefariki lini? Lini amefariki?
Fariki leo.
Hasa how comes leo mwili uharibike mpaka uende ukazikwe? Nini maana yako? Mwili ukiharibika sana utatiwa kwenye sanduku, utawekwa hapa juu, itakaa picha yake ambayo tumezoea. Ndio wanavyozika watu wanaumia kwenye vita, unaona kwamba sura yake imekatika, imechanika. Unafanya kitu kama hicho? Haiwezekani upo uwe bila kibali, bila chochote ukamzike marehemu ndugu yangu. Hapo kuna kitu tu. Yaani Robert amekwenda kutupwa kama vile kuku alikufa kibudu.
Labda baba niseme kitu kimoja kwamba mimi mwenyewe nashangaa, umenielewa, kwamba Robert amekufa saa ngapi, ameoza saa ngapi, mpaka amezikwa. Maana anaposema ameharibika, labda kama ingekuwa labda ajali mbaya, hajatupa details za kutosha kwamba amekufa na nini na imetokeaje, sijui umenielewa. Isitoshe marehemu ana familia, ndio hapo anapoliweka, yani hatuelewi. Brenda, hebu tuambie ukweli tujue.
Yeah.
Mama mchungaji, sasa naomba niongee kama mke. Yaani nasema mimi ndo mke wa Robert na nyinyi mliniozesha. Robert ni mume wangu, sio kwamba mimi sina uchungu. Mume wangu ameshazikwa na alifariki, ameharibika, kazikwa. Kama mnahitaji niwapeleke kwenye kaburi, tuende, nitawapeleka hata sasa hivi, maana naona mnaniharas tu. Kwani mimi unafikiri siumii? Mimi mwenyewe naumia mume wangu kupotea. Kwani mimi niseme nimeachiwa mtoto mdogo? Mbona mnaniharas hivi?
Oh. Kwa hiyo unatujia juu sasa sisi ndugu marafiki wa Robert tunatujia juu, sio? Kwa sababu simple that kwamba wewe ni mke tu. Wewe ni mke tu. Sasa nakwambia kitu kimoja Brenda. Mimi siambii maneno nikaridhika hivi alivyokuwa, hapana. Mimi mtoto hapa hapa. Na kama hujui mimi nimeshapoteza akili yangu miaka 20 nikakaa huko nje bila kujua nakwenda wapi. Nitaanza uchunguzi moja moja mpaka nijue ukweli wake ukoje. Hatuwezi kuwa tunaridhika na kitu kidogo hapa. Tutaona kuonyesha kaburi pengine ni tuta tulimechimbwa ndani hamna maiti, utajuaje? Mimi siwezi kubali kitu kama hicho. Nataka ukweli wa kina. Nitaanza leo kuchunguza kitu hicho na nitajua ukweli wa kitu hicho. And for information, watoto wa marehemu wako njiani wanakuja. Hawa labda ndio wangeweza kutoa kibali. Kwa hiyo nataka kuambia hicho. Sintoka hivi hivi leo. Mimi naanza shughuli hiyo, natuma watu wangu, naanza Mpaka tujue in and out. Nadhani tumeelewana. Sasa tumekuja kukusanya hivi, tule pilau. Kwa sababu tunazika maiti iko wapi?
Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya. Mungu akaiita nuru mchana. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Haleluya. Haleluya. Ikawa jioni na ikawa asubuhi. Hata Mathayo Mtakatifu 21, haleluya, 21 mstari Mathayo Mtakatifu, Wakorinto wa kwanza.
Mbona leo haeleweki? Mara wa Korinto, mara si Petro, mara yani sielewelewi. Kwa nini imekuwa hivyo leo?
Ndio mchungaji mimi mwenyewe hata sielewi.
Kwa sababu ametaja Wakorinto, amekuja Mathayo, amekuja ile, sijaelewa mpaka sasa hivi, sielewi kwamba mchungaji wetu leo imekuwaje.
Unamuona talivyo? Hebu mtizame, ni tofauti na siku zote hizo.
Labda tusubiri subiri, lakini sisi kwa kweli hajanibariki kabisa kwa siku ya leo, tofauti na siku zote ambazo amekuwa akihubiri vizuri na yani sielewi. Labda tusubiri subiri, labda kuna jambo labda. Lakini sielewi kabisa.
Joto kali, unamtizama joto kali kweli kweli.
Wakorinto, haleluya.
Yaani anibariki kabisa, mara Mathayo, mara Luka, mara Korinto, mpaka najisikia kushindwa.
Mchungaji mwenyewe kama mgeni hata haeleweki.
Ah, ya leo kidogo. Mimi simuelewi kwa kweli.
Inachosha.
Bwana mchungaji ana nini leo?
Mimi simuelewi. Mungu, mbona ubili mara mbili mbili?
Mathayo Mtakatifu 21. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji ana nini leo?
Kwani tatizo ni nini mama mchungaji azungumze na mama mchungaji?
Tunashangaa eti baadaye ona mchungaji ndo anasimamia ibada.
Mbona anatetemeka?
Nashangaa mchungaji ndo anasimamia ibada afu anatetemeka mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama mchungaji ataendelea na somo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumejifunza katika Mwanzo, tumejifunza mambo matatu makubwa. Tunaona kulikuwa kuna ukiwa, kuna utupu na kuna giza. Sasa tujiulize, kwa nini kulikuwa na ukiwa na kulikuwa kuna utupu na giza? Na nini Mungu aliona? Kwa nini kwanza Mungu aliumba mbingu na nchi vikawa na ukiwa? Kwa hiyo sisi kwenye maisha yetu kuna ukiwa, kuna utupu na giza. Kwa hiyo tunapotaka hivyo vitu vitatu viondoke, lazima tumuite Roho Mtakatifu. Kama Mungu ambavyo alifukuza giza, utupu na giza, nuru ikaingia. Lazima nuru iingie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nuru lazima iangaze katika maisha ya Mkristo, Lazima nuru isimame katika kila maisha ya mtu, na nuru inapokuja lazima umkaribishe Roho wa Mungu, ambaye Roho wa Mungu ndo anatufanya sisi tung'ae. Na ndio maana Yesu akasema yeye ambaye anawasha taa huwa hawashi taa akaiweka uvunguni, lazima taa iwekwe juu ili iweze kuangaza mahali pote. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo tu nimeyasikia pale wanaongea, lakini nakuomba kuwa makini nao. Yaani kuwa makini kabisa.
Inaonyesha kabisa akili yako na mawazo yako hauko pale, na akili yani unaonyesha kabisa unatetemeka.